Uongozi wa kampuni ya mabasi ya Tashriff umesema tukio la kutekwa kwa aliyekuwa kada wa Chadema Ally Kibao ndani ya usafiri wao liliwashtua na wamedai walishindwa kuzuia kutokana na wahusika kuwa na silaha za moto. Pia umedai watu hao waliwatisha wafanyakazi waliokuwa ndani ya basi hilo kwa kutumia silaha za moto. Baada ya tukio hilo waliripoti Kituo cha Polisi Magufuli. Kibao aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema alichukuliwa ndani ya basi hilo jioni ya Ijumaa Septemba 6, 2024 eneo la Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam wakati akisafiri kwenda nyumbani kwake mkoani Tanga. Tukio hilo lilianza kujadiliwa maeneo mbalimbali Jumamosi ya Septemba 7, 2024. Katibu wa Chadema John Mnyika alizungumza na waandishi wa habari kuzungumzia tukio hilo na kutoa wito kwa vyombo vya usalama kulichunguza. Katikati ya mijadala hiyo asubuhi ya jana Julai Septemba 8, 2024 kuliripotiwa mwili wa Kibao uliokuwa umetupwa Ununio jirani na viwanja vya NSSF na ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, Dar es Salaam. Uchunguzi wa kitabibu ulifanyika jana hospitalini hapo na taarifa yake bado haijatoka, ingawa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliyekuwepo alidai Kibao kabla ya kufikwa na umauti aliteswa na kumwagiwa tindikali usoni. Mwili wa Kibao unazikwa saa 7 mchana mkoani Tanga. Viongozi mbalimbali wamehudhuria akiwemo Mbowe, Mnyika, naibu katibu mkuu wa Chadema Salum Mwalimu kutoka Zanzibar, Benson Kigaila kutoka Bara na waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni. Mwananchi limezungumza na msimamizi wa mabasi ya Tashriff Dar es Salaam Shabani Shemweta ambaye amedai tukio la kuuawa kwa mzee huyo limewahuzunisha. Amedai watu waliosimamisha basi hilo walikuwa na magari mawili yasiyo na namba ya utambuzi, na baada ya kulisimamisha basi hilo mtu mmoja alikwenda mbele ya gari na kumwamuru dereva asiliondoe gari na wengine wenye silaha kupanda ndani na kumchukua kwa nguvu wakiwa wamemfunga pingu. Mzee Kibao namfahamu, ni mteja wetu wa muda mrefu. Tulishangazwa na tukio hilo na lilituumiza. Watu walikuwa na silaha za moto na walitutisha kwenye gari letu ambalo walizuia kwa mbele na nyuma, na ndani ya gari kulikuwa na mtu mwingine ambaye aliungana na watu wale, amedai. Shemweta amedai mtu ambaye alikuwa kama abiria ndani ya basi lao na kuungana na watekaji wakati akianza safari kituoni alikataa kutoa taarifa zake wakati wa ukataji wa tiketi. Namnukuu, alikataa kutoa taarifa zake, lakini alipoona tumemkazania akazitoa, ila namba za simu hakuridhia. Taarifa zake za tiketi tayari tulizikabidhi polisi, amedai. Baada ya tukio la kutekwa kwa mzee huyo, Shemweta amesema walitoa taarifa kwa ndugu zake na baadaye kituo cha polisi Magufuli kilichopo Mbezi jijini Dar es Salaam. Kutokana na tukio hilo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitumia akaunti zake za kijamii kulaani na kuagiza uchunguzi wa haraka kufanyika. Rais Samia alisema, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Mohamed Ally Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii, amesema. Awali, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alitoa taarifa kwa umma akisema jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa lilipokea taarifa hiyo na kuanza uchunguzi wa kubaini kilichotokea, chanzo chake na watu waliohusika ni kina nani. Misime alisema kwa yeyote mwenye taarifa za ukweli na za uhakika asiwasilishe kwa mujibu wa taratibu ili kusaidia kufanikisha kukamilisha mapema kwa uchunguzi wa tukio hilo la kusikitisha. Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Diana Songa.